Walhasadu daun udal, na hasad ni ugonjwa mbaya. Amara Allahu bil isti'adhati min sharri ahlihi, Allah ametoa amri tujilinde kwake kutokamana na shari na uovu wa mahasidi. Faqala, Allah akasema, wa min sharri hasidin idha hasad, ya kwamba Allah tulinde kutokamana na shari na ubaya na uovu wa hasidi pindi anapoamua kufanya hasad. Na wala hana alama Sheikh, pengine labda ukimuona ukasema najilinda Mwenyezi Mungu kwako kutokamana na hasadi ya bwana huyu. Hapana, yawezekana hasidi akawa na wewe hivi sako kwa bako, kumbe ni hasidi mbaya kweli kweli. Ndiyo mshauri wako, ndiye anayekupa mwongozo, lakini mpaka uje ugundue ni hasidi, angalia ule mwongozo anaokupa. Je, ni mwongozo wa kufaidika au wa kupata hasara? Ukiona kila mwongozo unaofanyia kazi anaokupa ni mwongozo unakuweka pabaya, fahamu huyo ni hasidi, hataki wewe ufanikiwe. Kaangalie Suratul Falaq aya nambari 5. Qala Ibn Mas'ud, amesema Abdullah mtoto wa Mas'ud radhiyallahu anhu, la tuadu ni'ama Allahi jalla wa ala, musizifanyie uadui neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qila, akaulizwa Abdullah bin Mas'ud, wa man yuadi ni'ama Allahi, na ni nani mwenye kuzifanyia uadui neema za Allah ewe Abdullah bin Mas'ud? Qala, akasema alladhina yahsuduna an-nasa, ni wale ambao wanawafanyia watu hasad ala ma atahum Allahu min fadli, kwa yale Mwenyezi Mungu aliyowapa kutokamana na fadhila zake. Sasa ikiwa wewe ni hasidi, fahamu unapingana na Allah jalla fi ula, ambaye amemjalia ndugu yako neema fulani. Sio kwamba ni jambo tulipo kwenye moyo wako, hutaki fulani mafanikio yake, hupendi fulani afanikiwe kwenye maisha yake. Fahamu wakati unapiga vita hiyo neema ya Allah, hivyo ni vita ambavyo unapigana na aliyempa neema ile. Nenda kwenye kitabu Bahjatul Majalis libni Abdul Barri, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 407.